Hatimaye Baraza la Sanaa Tanzania BASATA leo limetoa vipengele vya Tuzo za Muziki Tanzania mwaka 2021. Yaani hapa hizi tuzo zitakazotolewa mwaka huu zitakuwa ni kwa ajili ya muziki uliotoka mwaka jana 2021. Sasa leo wametoa vipengele na kutoa siku tatu kwa wadau wa muziki nchini kutoa maoni yao juu ya vipengele categories vya Tuzo za Muziki Tanzania 2021. Taarifa yao kupitia Instagram wameandika, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limetoa siku tatu kwa wadau wa muziki nchini kutoa maoni yao juu ya vipengele categories vya Tuzo za Muziki Tanzania 2021. Kauli hiyo imetolewa na kaimu katibu mtendaji wa baraza hilo Matiko Mniko wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika katika makao makuu ya ofisi zilizoko Kivukoni jijini Dar es Salaam. Aidha, Mniko amevitaja vipengele vinavyoshindaniwa katika tuzo hizo na kueleza kuwa kuna vipengele 23 na ndani yake kuna jumla ya tuzo 52. Tuzo hizo zilizozinduliwa Januari 28 mwaka huu na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa jijini Dar es Salaam zinatarajiwa kutolewa tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022 baada ya washindi kupatikana kutokana na kura zitakazopigwa na wadau wa muziki kwa njia ya mtandao. Anasema kwa maoni yoyote tuma kupitia barua pepe info@basata.go.tz. Vipengele ambavyo wamevitaja nitakusomea pamoja na maoni ya wadau wengine ambao wamependekeza. Wanasema wanamuziki binafsi kulingana na mtindo wa muziki. Kipengele cha kwanza, Rhythm and Blues and R&B. Wimbo bora wa R&B, msanii bora wa kiume wa R&B, msanii bora wa kike R&B. Alafu cha pili ni hip hop. Wimbo bora wa hip hop, msanii bora wa kike wa hip hop, msanii bora wa kiume wa hip hop, mwandishi bora wa hip hop. Tatu, Bongo Flava. Wimbo bora wa Bongo Flava, msanii bora wa kiume wa Bongo Flava, msanii bora wa kike wa Bongo Flava. Nne ni dansi slash rumba. Wimbo bora wa dansi slash rumba, mwimbaji bora wa dansi rumba, mtunzi bora wa dansi rumba. Alafu tano, taarabu. Wimbo bora wa taarabu, mwimbaji bora wa taarabu, mtunzi bora wa taarabu. Alafu sita ni reggae. Wimbo bora wa reggae dancehall. B, mwimbaji bora wa reggae dancehall. Sita, singeli. Wimbo bora wa singeli, msanii bora wa singeli. Nane, wimbo wa asili. Wimbo bora wa asili, mwanamuziki bora wa nyimbo za asili. Mtu binafsi, kikundi cha wanamuziki kulingana na kazi ya sanaa. Moja, wimbo bora wa kushirikiana, Best Collaboration Song of the Year. Mbili, mwanamuziki bora wa mwaka, msanii bora wa kiume wa mwaka, msanii bora wa kike mwaka. Tatu, wimbo bora wa mwaka, wimbo bora wa Bongo Flava. B, msanii bora wa kiume wa Bongo Flava. C, msanii bora wa kiume Bongo Flava. Nne, mwanamuziki bora chipukizi wa mwaka. Hapa kuna A, mwanamuziki bora wa kiume anayechipukia. B, mwanamuziki bora wa kike anayechipukia. Alafu tano, jukwaa la kidigitali. Chaguo la watazamaji wasikilizaji kidigitali kwa msanii bora wa kiume, Best Male Digital Viewers Choice. Alafu chaguo la watazamaji wasikilizaji kidigitali kwa msanii bora wa kike, Best Female Viewers Choice. Msanii anayefanya vizuri kwenye jukwaa la kidigitali. Alafu tuzo za wanamuziki wasio waimbaji. Moja, mzalishaji, mtayarishaji bora. Hapa vipengele vipo vitano. Kuna hip hop, kuna singeli, bongo flava, taarabu, dansi. Mbili, DJ bora wa mwaka, DJ bora wa kiume, DJ bora wa kike. Tatu, mtunzi bora wa muziki, mtunzi bora wa kiume, mtunzi bora wa kike. Nne, mnenguaji bora ama dansa bora wa muziki, mnenguaji bora wa kike, mnenguaji bora wa kiume. Video bora, hapa kuna vipengele vinne. Video bora ya mwaka, mwongozaji bora video wa mwaka, mwigizaji bora video za muziki wa kiume, mwigizaji bora wa video za muziki wa kike. Sita, msanii bora wa Afrika Mashariki. So far hivyo ndo vipengele ambavyo wao wameviweka. Sasa hapa wanataka wadau watoe ushauri na vitu kama hivyo. Nimeona hapa wanamuziki Sauti from East wamependekeza Best Music Group Band, au sio kikundi bora, Best Manager of the Year, alafu Best Entertainment Media Presenter, alafu Best Album of the Year. Well, safi sana. Album nadhani ni moja kati ya category muhimu kabisa ambayo walitakiwa waiweke pia, kwa sababu tumeshuhudia wasanii wengi sana wametoa album na mwamko wa kutoa album EP umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo kuna aidha kuwa na kipengele cha labda EP bora ya mwaka na vile vile labda album bora ya mwaka, kwa sababu wasanii wanatoa sana EP, kwa hiyo sio vizuri kama kuexclude pia. So hilo nadhani BASATA inabidi waliangalie. Sauti from East pia of course wamependekeza hapo juu. Naona Uswege pia amesema album please, ni kweli kabisa. Hilo ni jambo zuri pia kuweka. Pia wimbo bora wa dini hamna kipengele cha best gospel album. Well, yes, gospel pia ni muziki ambao hata katika KTMA walikuwa wanaweka pia gospel. Sijaona gospel hapa. Huyu amependekeza anasema best artist manager of the year, best album of the year, best album of hakuna, ni kweli kabisa. Nyimbo za dini vipi? Aya, huyu anasema best artist manager of the year, best album, best music festival, best music platform. Huyu hapa anasema kipengele cha album bora, album bora ya mwaka vipi? Producer wako wapi? Producer wapo. Alafu anasema mashabiki tunaruhusiwa kushiriki kwenye hizo tuzo na kwa njia gani? Haya, asante. Hii safi. Nauliza mbona singeli, reggae na taarabu mbona haina tuzo mbili mbili za jinsia kama zingine? Okay, best manager of the year, hii itaongeza hamasa kwa managers kufanya wonders zaidi. Pia best album hapo hakuna. Blue tuzo za heshima amefanya mambo makubwa sana, tunashangaa kukosa tuzo. Huyu hapa anasema mwanzo mzuri, hongereni BASATA, ila hakikisheni event ya tuzo inakuwa ya kisasa. Toeni nafasi kwa international event planners ili tuzo zenu zipewe headlines kimataifa, msije mkaandaa mikimieushe kama ile event ya juzi ya Mirabaha. Okay, mbona upande wa dini mmebagua? Huyu anasema hatuoni nyimbo za dini, album bora, producer bora, producer wapo wamegawanyika katika makundi ya muziki wanaofanya. Huyo anasema mmeanza kwenye mrabaha mmefeli, eti nyimbo zinazosikilizwa alafu wanapewa wasiosikilizwa sana. Okay, kipengele cha mwakilishi wa kisiwa Zanzibar, tunaomba please album bora, mameneja pia. Hizi tuzo ni za Tanzania, so how come kuwe na kipengele cha best in East Africa, kwamba na wasanii kutoka nje ya Tanzania ila wapo East Africa nao watashiriki katika kipengele hiki au imekaaje? Maswali hayo. Kama ambavyo nimeona, of course bado nahisi wanahitaji kuzipanga vizuri na kuongeza pia categories ambazo naona ni za muhimu sana, hasa hasa hii ya album ambayo iko wazi kabisa inatakiwa iwemo. Lakini pia muziki wa gospel tumeona namna ambavyo ni muziki ulio na kundi kubwa la watu wengi, au sio? Na gospel sasa hivi unaona ni ya kisasa kabisa. Hawa akina Joel Lwaga, akina Goodluck Gozbert, akina Walter wanafanya muziki, akina Paul Clement na wengine wanafanya muziki ambao unashindana kabisa na wasanii wa kizazi ama muziki wa kawaida. Kwa hiyo ni muhimu kama ambavyo wadau wamesema vipengele hivi vya gospel pia viwepo. Kitu ambacho nimekiona pia hapa, kuna hii hapa kipengele kinachoitwa Bongo Flava. Wimbo bora wa Bongo Flava, msanii bora wa kiume wa Bongo Flava, msanii bora wa kiume wa kike Bongo Flava. Ukija hapa kwenye hii hapa ya pili, kwenye wimbo bora wa mwaka, naona kuna repetition pia, kwa sababu wameongea pia wimbo bora wa Bongo Flava, na huku ni hivyo hivyo wimbo bora wa Bongo Flava. So either hiki kipengele kife wa replace na kipengele kingine kama hivyo vya album na nini, kwa sababu ni kile kile kama ambavyo kilivyoainishwa katika sehemu ya Bongo Flava huku na katika wimbo bora wa mwaka ni hivyo hivyo, wimbo bora wa Bongo Flava, msanii bora wa kiume wa Bongo Flava, msanii bora wa kike wa Bongo Flava. So ni sioni kama vina tofauti, naona kama vinafanana, unaona eh? Kingine kuna makosa madogo madogo kama typo na nini, kwa sababu haipendezi kwa mfano kwenye reggae kuona kwamba dancehall inaandikwa danso Kiswahili, au sio? Kwa sababu ni dance hall. Sasa ukiandika dancehall maana yake umeisoma tofauti na inavyotamkwa kwanza, kwa sababu ni dance hall, au sio? So I think wangeandika kama walivyoandika kwenye reggae, iwe ni dancehall, sio dancehall kwa Kiswahili. Ninavyoona nahisi wanahitaji pia kuongeza wadau wengine muhimu ambao hata sio lazima wawe katika jopo linaloshiriki katika kunominate na nini, ili tu kuweza kupata mawazo mazuri zaidi ya kuziboresha hizi category. Lakini so far naona wamefanya kazi nzuri, sababu wamejitahidi sana kuhakikisha kwamba kuna categories za muhimu za aina ya muziki ambao unafanywa hapa Tanzania zinakuwemo pia, au sio? Kwa hiyo Kwa sababu wametoa hizi siku tatu kwa ajili ya wadau kutoa maoni, naamini watapata mengi sana. Lakini pia ni vyema kama nilivyosema kuselect baadhi ya wadau ambao ni nje kabisa na kamati iliyoiunda ili kuongeza brains ambazo zitakuwa zinawaza zaidi na kuboresha namna ambavyo vipengele vinatakiwa vitajwe na categories zingine pia ambazo ni za muhimu sana zilizosahaulika na mambo mengine ya kiushauri na vitu kama hivyo. Lakini huu ni mwanzo mzuri. Nikuulize wewe mwana SNS, mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.